Uwe umetulia. Sasa twende katika upande wa anga za kimataifa ambako tunaelezwa kwamba hat-trick yake ya saba katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya imemfanya Cristiano Ronaldo afikie rekodi aliyokuwa nayo Lionel Messi katika mashindano hayo ya UEFA Champions League. Cristiano Ronaldo alikuwa mwiba mchungu kwa Atletico Madrid kwa mabao matatu aliyofunga, moja kipindi cha kwanza na mawili kipindi cha pili, yaliyotosha kuiangamiza kabisa Atletico Madrid. Real Madrid wanaendeleza ubabe wao kwa Atletico Madrid katika michuano ya mabingwa Ulaya, kwani toka mwaka 1958 Atletico Madrid hawajawahi kuitoa Real Madrid katika michuano hiyo. Matokeo hayo yanaiweka Real Madrid katika nafasi kubwa na ni nzuri kucheza fainali ya msimu huu, kwani mechi ya pili itawabidi Atletico Madrid kushinda magoli 4 ili waweze kufuzu katika hatua ya fainali. Katika mchezo huo Atletico Madrid walionekana kupwaya, kwani hadi kipindi cha kwanza kinaisha walikuwa hawajapiga hata shuti moja kuelekea langoni kwa Real Madrid. Atletico watawakaribisha Real Madrid wiki ijayo kujaribu kubadili matokeo haya ya mwanzo katika michuano hiyo ya UEFA Champions League. Sijui kama itawezekana kupindua matokeo mbele ya wababe hao. Lakini kumbuka leo, mtazamaji wa Channel 10, kuna mechi nyingine ambako Monaco wanaikaribisha Juventus katika michuano mingine hiyo ya UEFA Champions League kutafuta mbabe ambaye sasa atasonga mbele katika hatua ya fainali ya michuano ya UEFA Champions League. Na taarifa